Kwingineko, naibu rais Kithure Kindiki amewapuuzilia mbali wale wanaokosoa mipango inayoendelea ya serikali ya kuwawezesha Wakenya, akisema matamshi yao hayana msingi wowote.
Akiongea katika eneo la Masinga, kaunti ya Machakos, wakati wa kuendeleza mpango uwezeshaji, Kindiki aliwakosoa wale wanaopinga mipango hiyo, akisema serikali haitalegeza kamba kwenye juhudi zake za kuwawezesha Wakenya.
Naibu Rais Kithure Kindiki alikuwa katika eneo bunge la Masinga, kaunti ya Machakos, kwenye hafla ya kuendeleza mpango unaolenga kuwezesha makundi ya kina mama pamoja na vijana. Ni hapa ndipo Kindiki alipotetea vikali mipango ya serikali mashinani ambayo imekosolewa.
Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya zii term gani. Mimi nacheka tu naangalia, nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko sahihi.
Naibu Rais pamoja na viongozi walioandamana naye waliwakosoa wale wanaopinga mipango hiyo, wakisema ni siasa za kurejesha taifa nyuma.
Mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area.
Sasa yeye ndio mbingwa ya kuongea na kuropokwa na maneno baada ya kumaliza miaka 2.5 bila kufanya chochote katika region yetu ya Ukambani.
Kindiki alisisitiza kwamba serikali imejitolea kuboresha maisha kwa Wakenya, huku akihakikishia eneo hilo kuwa kutakuwa na maendeleo bila kuegemea mirengo ya kisiasa. Kuhusiana na gharama ya maisha, naibu rais alisema serikali imepiga hatua na kwamba imejitolea kupunguza gharama ya maisha licha ya changamoto zilizopo.
Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu, sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe, wapigiwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii.
Kwingineko, waziri wa leba Alfred Mutua alikuwa katika kaunti ya Machakos kwenye mkutano uliowaleta pamoja viongozi kwa matayarisho ya ziara ya Rais William Ruto eneo hilo. Mutua alitoa wito kwa viongozi wa upinzani kujiunga na serikali. Hii ni baada ya kumkosoa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kuelekeza eneo hilo kwenye upande wa upinzani bila kuzingatia maendeleo.
Unajua, nasikia watu wengine wanalaumu Kalonzo Musyoka nini nini maendeleo. Yeye ajui maendeleo. Unajua kuna watu wajui maendeleo. Ni kama kuna watu wengine wajui kutumia pesa, kumtumia pesa anaharibu. Kuna wengine kupatia uongozi wanaharibu, hawajui maendeleo. Kwa hivyo sasa sisi tunataka nini? Maendeleo. Kwa hiyo nawaambia tafadhali, tuende tuambie watu kwa kina, pole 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 pole. Tunataka William Ruto akija hapa, ile ndogo ametuletea akiwa hapa, nataka kusikia akipiga simu kule State House iongezwe kwa ile mapenzi ameona kwa watu wa Kamba.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.